Klabu ya Real Madrid ni kama vile inapitiwa na pepo zito sana ambalo limekuwa likikabili kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu katika mchezo ambao ilikuwa dhidi ya Olympique Marseille ni mchezo ambao klabu hiyo iliweza kuibua majeraha mapya kwa mchezaji wao Trent Alexander-Arnold ambaye aliweza kutoka kiwanjani dakika ya 5 tu ambapo alipata jeraha, na hiyo inaweza kumweka nje Trent Alexander-Arnold kwa kipindi fulani, na atakuwa nje akikosa baadhi ya michezo muhimu ya timu hiyo ambayo anahitajika. Na mbaya zaidi, wakati ambapo Madrid wanapata jeraha hilo, lakini pia hapo hapo mchezaji wao Dani Carvajal ambaye aliingia mbadala wa Trent Alexander-Arnold baadaye akaweza kupigwa kadi nyekundu, kwa maana kwamba atakosekana kwenye michezo miwili ama mitatu ijayo ya UEFA Champions League. Kwa hiyo ni pigo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wachezaji ambao inawategemea kucheza kwenye eneo lile wote watakuwa hawapo, ukizingatia kwamba mchezaji Lucas Vazquez waliweza kumtoa kwa ile wanasema free agent kuweza kuenda katika klabu ya Bayer Leverkusen pale Ujerumani. Kwa hiyo ukiangalia hawana mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza eneo lile akiwa mtu ambaye ni muasilia ama ni mchezaji asili wa lile eneo kama ambavyo ilivyo kwa Trent Alexander-Arnold, lakini pia kwa Dani Carvajal. Sasa Madrid wafanye nini? Hapo atalazimika kwenda kucheza katika eneo lile ni Valverde ambaye mara nyingi tumezoea kumuona Federico akienda kucheza katika eneo lile na amekuwa akifanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, lakini kusacrifice kumchezesha mchezaji ambaye lile sio eneo lake huwa inakuwa haina afya sana kama vile ambavyo atacheza mtu ambaye yupo kwenye eneo lake, kwa sababu mara nyingi unaweza kuta akawa anajisahau kutoka zaidi kwenye eneo hilo. Though tumeona kwa Valverde imekuwa ni tofauti, amekuwa akifanya vizuri sana, lakini ukienda kuangalia eneo la Valverde nani atacheza, kitu kizuri tu ni kwamba Jude Bellingham amerudi, lakini pia mchezaji kama Vinga naye ameweza kurudi kutoka kwenye majeraha yao ya muda mrefu kidogo ambayo alikuwa akiwakabili. Kwa hiyo Madrid kuna namna wamepata pigo, lakini kuna namna bado wataendelea kuwa sawa, na ubaya zaidi ni huku kwenye UEFA Champions League ambao ndo wanaenda kuwakosa hao wachezaji, licha kuwa wameshashinda michezo yao miwili, lakini bado wana package ya michezo ambayo wako nayo ambayo yote wanahitaji kupata matokeo. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Xabi Alonso pia ameweza kuiseti timu yake, kuna namna hawachezi kwa kuridhisha sana, lakini wanapata matokeo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kupata matokeo, kuridhishana yanafuata baadaye, lakini timu inapocheza mpira mzuri lakini pia ikaweza kuridhisha vizuri pia na yenyewe inakuwa ni kitu kizuri, japo matokeo ndo kitu cha kwanza na muhimu zaidi. Kwa hiyo Madrid kama vile kuna kitu hakijakaa sawa tangu msimu uliopita, wachezaji taratibu wanarudi kutoka kwenye majeraha, wengine tena wanarudi kuenda kwenye majeraha. Kwa hiyo inakuwa shida iko hapo kweli kweli.